Na waahidi mechi ya Yanga na Ahli, hata akidraw, wewe mshika maiki na wewe mshika kamera, mna 50-50 zenu, hata wakidraw.
Tunza risiti, tunza risiti hiyo.
Stendi ya Magufuli Mwakitalima.
Nasemaje? Nawakaribisha Magufuli Bus Terminal. Yanga akidraw mechi na Ahli, na wapeni 150,000 nyie watu watatu. Na mwingine kule director yuko 200,000 ipo. Yanga akidraw na National Al Ahly.
Na Mwakitalima anatunza risiti.
Nataka nakwambieje, itunzeni kodi hii, hata akidraw nitawapeni 200,000.
Sare tu.
Mohamed Yani ya kucheza kule.
Yaani mechi ikisha
Mohamed Yani ya kucheza kule. Lami Labia. Kuna watu hawakucheza mechi hii.
waliwatunza.
Waliwatunza wale ni National Al Ahly.
Lakini wao wanaita wale Guantanamo.
Hawajawahi kumfunga Ahly Tanzania hii. Ni Luis Jose Miquissone. Umenielewa? Ni Luis Jose Miquissone aliwafunga hapa. Pape Ousmane Sakho.
Sawa kabisa.
Yaani hawajawahi kumfunga Ahly nchi hii wale. Wakija kumfunga mna 200,000. Na sisi tumia pesa ikuzoee. Thamani lo pesa makaratasi. Hii ndio Simba.
Mwakitalima.
Sasa KMC wamefungiwa, sijui wanaenda wapi. Na huku si hatuwataki, kwa sababu ule uwanja wa KMC wakati jana wanauangalia TFF, kila wakifukua wanakutana na manazi yamefukuliwa.
Mnawakaribisha. Bwana, dakika 90 zimemalizika na mmeondoka na ushindi. Game ya kwanza mlitoa sare. Hii inamaanisha nini katika mchezo wa siku ya leo?
Leo tuko tunafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Esperance. Yeah.
Haya yalikuwa mazoezi dhidi ya Mashujaa.
Sasa hivi ndio kijua kimeanza kuwaka. Lile pila biliani pila minyamanyama mipasi milioni 350 kilomita 78 kwenda juu ndio imeanza. Mwenye timu yake amerudi. Hata kwenye vitabu vya Biblia wanakuambia mwana mpotevu amerudi nyumbani kwa baba yake. Amerudi kundini.
Huo chama huo.
Ndio maana leo ulikuwa mnakuta zile anagusa, anawachukua chumbani, anawapeleka sebleni, anawapeleka store, halafu kuna mtu pale anavaa namba 20.
Bana, mmestruggle lakini tulitegemea labda magoli mengi kama ambavyo wenzenu wamefanya.
Kaka, usitufananishe na magoli ya kununua. Ndio maana tumefunga magoli yasiyo na kelele. Ndio maana hata yule ndugu yangu kakosa penati, hatutaki kusema walipewa penati.
Kwa kuna timu inanunua magoli.
Ila
Baba, hebu tuyaache tu. Sasa KMC wamefungiwa, sijui wanaenda wapi. Na huku si hatuwataki, kwa sababu ule uwanja wa KMC wakati jana wanauangalia TFF, kila wakifukua wanakutana na manazi yamefukuliwa.
mnawakaribisha,
Ule uwanja umekaa kama matuta kwenye pichi.
umechimbwa chimbwa.
Wamechimba. Sasa huku wakija kuchimba ni mwendo wa chatu kushiba tu, watatembea na tumbo kwenye kokoto hizi mpaka wataomba po.
Mbona inasemekana kwamba wanawafuata hapa hapa?
Wakija si tunakwenda Arusha. Na waomba viongozi wa Simba wale nyuma mwiko wakileta mechi huku, twendeni Arusha, si tutakwenda Arusha.
Maneno yako sisi tunaheshimu sana waandishi.
Mimi nakwambia, nawaomba tu viongozi wangu wa Simba, nyuma mwiko wakileta mechi huku, tuondoke zetu sisi, twende zetu Arusha.
Leo tumeona maigizo mapya kabisa yakianza na
Bado tulieni, mambo mazuri yanakuja, tulieni. Niwaambie wana Simba, mliosusa, mlioisusia timu, endeleeni kukaa majumbani kwenu, mtuache na Simba yetu. Tutakufa nayo, tumeanza nayo, tutakufa nayo. Tumeanza kwenye machungu mpaka kwenye matamu, bado tutakuwa na mnyama Simba.
Bana, Gwe amekuwa na performance nzuri siku ya leo licha ya kupondwa.
Bado bwana, lile gari halijachanganya. Yule Gwe ndio kwanza gia namba 2 ile, bado hajaweka gia namba 3 mpaka akafike gia 16 mtihani.
Unataka kusema huu ubora ambao ameonyesha leo ni asilimia ngapi?
Yaani Gwe leo ameonyesha asilimia 7.01. Kwa hiyo bado asilimia 93.04.
Mwakitalima inaonekana kwenye upande wa kupointi magolikipa mko vizuri sana.
Ndio maana trip hii hatujatangaza. Maanake kuna watu vielele wakisikia tumetangaza mchezaji tu wameenda kuchukua hela zao kwenye makabati yao, wameenda kubeba. Sasa hivi tunatambulisha ndio golikipa bora, atakuwa golikipa bora na ataendelea kuwa bora.
Kwani kwa Pimpin kama waliwafuata?
Nani wanamtaka saizi?
Kwa Pimpin?
Ngoja apone, mtakuja kuniambia. Saizi wameanza mazungumzo, wanamtaka Kamara.
Kwa kuwa tumesema apumzike, wameanza kuhangaika kwa sababu yule mdaka mishale sasa hivi ameanza kudaka sijui anadaka.
Kwani huyu Aura leo ambaye amevaa jezi namba 20 inasemekana kwamba alikuwa anamweka bench Pacome Zouzoua, na wao hawakumuona mpaka nyewe mmemchukua, au wao hawavijui vizuri?
Kwani Pacome si tulimtaka sisi? Kiazizi si tulimtaka sisi? Sisi tuna jicho.
Mna jicho lakini hamna hela.
Sio hatuna hela. Sisi hatuna hela za madafu za kusema unachukua tulizouza madafu. Sisi lazima bodi ikae. Ndio maana watu wako kwenye transformation.
Sawa kabisa.
Umenielewa? Tunapokaa kwenye transformation, unapompointi mchezaji lazima ukakae na bodi, ukae mjadiliane, bwana pesa inatoka iziinishwe. Hizi sio hela za madafu kwamba umeuza tu matikiti maji unaenda kuchukua hela, unaenda kumchukua mchezaji. No.
Bana,
Wachezaji wote tuliowapointi sisi wamewabeba, na ndio maana kiliwachanganya.
Esperance walikuwepo leo uwanjani, wanatazama namna ambavyo Simba mnacheza. Ni wazi watakuwa wamechukua baadhi ya mifumo ambayo mmeitumia.
Yaani sio leo tu, hata mazoezini na waomba experience waje. Wamekuja leo kwenye mechi, au experience waje hata mazoezini, tunawakaribisha.
Unajiamini na nini?
Baba, mimi nakwambia hatoki mtu Jumapili. Tunairudisha ile kwa Mkapa, hatoki mtu. Experience wameingia kwenye mfumo wa 3-5G.
Bwana, mchezo wa Yanga katika dimba la Gwanta wanaita nini bei pale Zanzibar, unaona kwamba wanakwenda kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, Young African
Nani? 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 Wanacheza na nani? Wanacheza na nani?
na National Al Ahly.
Mimi sijui. Ah, wanacheza na Ahly.
Hujui kama wanacheza na National Al Ahly Jumamosi?
Lini? Wanacheza na Ahly.
Mwakitalima hujui kama wanacheza?
Na waahidi mechi ya Yanga na Ahly, hata akidraw, wewe mshika maiki na wewe mshika kamera, mna 50-50 zenu. Hata wakidraw.
Tunza lisiti, tunza lisiti hiyo.
Stendi ya Magufuli Mwakitalima.
Nasemaje? Nawakaribisha Magufuli bus terminal. Yanga akidraw mechi na Ahly, na wapeni 150,000 nyie watu watatu. Ah, na mwingine kule director yuko 200,000 ipo. Yanga akidraw na National Al Ahly.
Mwakitalima na tunza lisiti.
Nataka nakwambieje, itunzeni kodi hii, hata akidraw nitawapeni 200,000.
Sare tu.
Mohamed Yani ya kucheza kule.
Yaani mechi ikisha na Magufuli.
Mohamed Yani ya kucheza kule. Lami Labia. Kuna watu hawakucheza mechi hii.
Waliwatunza.
Waliwatunza. Wale ni National Al Ahly.
Lakini wao wanaita wale Guantanamo.
Hawajawahi kumfunga Ahly Tanzania hii. Ni Luis Jose Miquissone. Umenielewa? Ni Luis Jose Miquissone aliwafunga hapa. Pape Ousmane Sakho.
Sawa kabisa.
Yaani hawajawahi kumfunga Ahly nchi hii wale. Wakija kumfunga mna 200,000. Na sisi tumia pesa ikuzoee. Thamani lo, pesa makaratasi. Hii ndio Simba.
Mwakitalima.
Umeingizwa, ameingia mchezaji mpya Loemba Jospin.
Nani? Tulia.
Ni mtu aina gani?
Huyo Jairuti. Huyo ni Jairuti. Huyo mwacheni. Yule mtoto yule Jairuti mwili Tanzania akili Ulaya. Ndio maana vinguo vyake vya Belgium vingine vinatoka huko Istanbul, Denmark. Yule Jairuti juzi kawaonyesha watu Iliza tu la kuuzia jezi, wamepagawa balaa. Ile gari Iliza ni ya kuuzia jezi la timu.
Sio la timu lile.
Timu inatoka Iliza G7.
Watu
Skeni ya G7 inatoka South Africa.
nao wameagiza Eliza.
Nini? Wanatembelea Tata mpaka leo. Tata ambayo mimi namiliki mabasi yako pale terminal, hakuna hata mtu anayesambaza Tata. Watu wanaingia sio Tata ile kigari chao kile kinini sijui.
Bwana, wako mbioni pia ndugu zenu kujenga uwanja.
Uwanja gani? Jangwani.
Hujasikia kile ndio.
Jangwani pale unajenga uwanja wa mazoezi wa mpira. Kwenye pale wajenge uwanja.
Sasa kabisa. Ndio.
Wajenge uwanja. Serikali wanatengeneza daraja.
Asante.